Kupata habari kutoka JTV. Subscribe.
Historia ya shule. Ndugu mgeni rasmi, mkurugenzi wetu wa halmashauri ya mji Tunduma, shule ya awali na msingi Elisabene Chapwa ilianzishwa mwaka 2016 ikiwa na wanafunzi 89, wavulana 49 na wasichana 40, ikiwa ni kutwa na bweni. Aidha, mpaka sasa shule ya msingi Elisabene Chapwa ina wanafunzi 537 ikiwa na wavulana 258 na wasichana 283. Mafanikio yetu. Taaluma. Ndugu mgeni rasmi, kwa upande wa taaluma, shule ya awali na msingi Elisabene imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani ya darasa la 4 na darasa la 7 kwa ngazi zote, kwa ngazi ya halmashauri, mkoa, kitaifa kama ambavyo inaonyesha kwenye jedwali. Nikianza tu na mwaka 2017, shule yetu ilikuwa na darasa la 4 na ndio mwaka wa kwanza ambao tuliweza kufanya mtihani wa taifa kwa darasa la 4. Shule yetu iliweza kushika nafasi ya kwanza katika ngazi ya halmashauri na mkoa, nafasi ya kwanza kati ya shule 61, na kitaifa ilishika nafasi ya 17 kati ya shule 5211. Lakini ndugu mgeni rasmi, kuanzia mwaka 2017 hadi kufikia mwaka 2021 shule yetu katika ngazi ya halmashauri imeweza kushika nafasi ya kwanza, ngazi ya mkoa imeweza kushika nafasi ya kwanza, na kitaifa imekuwa ikishika nafasi ya 23 mpaka 27 kitaifa. Lakini kuanzia mwaka 2022 Baraza la Mitihani lilipoanza kutoa ufaulu kwa ngazi ya madaraja, kwa mwaka 2022 mpaka mwaka 2024 shule yetu imeweza kuwa na ufaulu wa daraja A ambalo ni daraja bora. Ndugu mgeni rasmi, jedwali linalofuata lina matokeo ya darasa la 7. Kama nilivyosema, shule yetu ilianza kufanya mtihani wa kitaifa mwaka 2017 na mwaka 2020 shule yetu ndipo ilipoanza kufanya mtihani wa darasa la 7. Katika mwaka huo tulikuwa tuna jumla ya wanafunzi 23. Tunamshukuru Mungu kwamba shule yetu iliweza kufanya vizuri katika ngazi ya halmashauri. Shule yetu iliweza kushika nafasi ya kwanza chini ya wanafunzi 40 ikiwa na kati ya shule 31, na katika ngazi ya mkoa shule yetu ilikuwa ya kwanza kati ya shule 91 zilizokuwa na chini ya wanafunzi 40. Na katika ngazi ya mkoa ya taifa shule yetu iliweza kushika nafasi ya pili kati ya shule 6641. Ndugu mgeni rasmi, kwa ufaulu huu tunaweza kusema tangu mkoa wa Songwe uweze kuanzishwa hakuna shule ambayo ilishawahi kushika nafasi ya 10 bora katika mkoa wa Songwe. Mwaka 2021 vivyo hivyo shule yetu imeendelea kufanya vizuri, iliweza kushika nafasi ya kwanza ngazi ya halmashauri kati ya shule 22 ambayo ilikuwa ni zaidi ya wanafunzi 40, na ngazi ya mkoa ilishika nafasi ya pili kati ya shule 245, na kitaifa tulishika nafasi ya 227 kati ya shule 11909. Lakini mwaka 2022 baraza lilipoanza kutoa ufaulu kwa madaraja, shule yetu iliweza kufaulu kwa daraja A, jumla ya maksi 250 kwa ufaulu wa shule. Hivyo hivyo na mwaka 2023 tulipata ufaulu wa daraja A ambapo tulikuwa na wastani wa 261 ambao ni ufaulu wa daraja A tukiwa na wanafunzi 69. Na mwaka 2024 tulikuwa na jumla ya wanafunzi 70 na ufaulu ulikuwa ni daraja A bora. Na ndugu mgeni rasmi, kwa mwaka jana 2024 wanafunzi hao wote 70 walikuwa na ufaulu wa daraja A, wanafunzi wote. Ndugu mgeni rasmi, aidha shule yetu ya awali na msingi Elisabene ni shule pekee ambayo iliwahi kushika nafasi ya pili kitaifa kwa mkoa wa Songwe na kufanikia kuingia kwenye 10 bora za kitaifa kwa mwaka 2020. Ndugu mgeni rasmi, kwa miaka minne mfululizo tumekuwa tukifanya mitihani ya kanda kwa darasa la 7 ambayo ilikuwa ikijumuisha mkoa wa Songwe, Mbeya, Njombe, Rukwa pamoja na Katavi. Kuanzia mwaka 2020 mpaka 24 Shule yetu ya Elisabene imeweza kushika nafasi ya kwanza ngazi ya halmashauri, na katika ngazi ya mkoa kwa mwaka 2021 tulishika nafasi ya kwanza, mwaka 2022 ngazi ya mkoa tulishika nafasi ya pili, na mwaka 2023 ngazi ya mkoa tulishika nafasi ya kwanza, na mwaka 2024 mwaka jana tulishika nafasi ya pili. Na katika ngazi ya kanda mwaka 2021 tulishika nafasi ya 7, na mwaka 2023 tulishika nafasi ya 4, na mwaka jana tulishika nafasi ya 23 katika shule zote zilizofanya mtihani katika mikoa hiyo mitano. Ndugu mgeni rasmi, wanafunzi wetu wana uwezo mkubwa, kwani ufaulu wao ni wastani wa daraja A katika mitihani yao tunayofanya katika ngazi mbalimbali. Lengo la shule yetu ni kuandaa vizuri ili waweze kujiunga na sekondari wakiwa na uwezo. Pia tunawajengea uwezo utakaowasaidia wanafunzi wetu kuwa na nguvu ya ushindani katika mitihani ya usaili kwenye shule mbalimbali ambazo wazazi wao wangetamani watoto wao wasome. Kadhalika, tunawaandaa wanafunzi waweze kushindana kitaifa na kimataifa kwa dunia ya sasa ambayo ni ya sayansi na teknolojia. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu kwa upande wa miundombinu imefanikiwa kujenga na kuboresha miundombinu ili kutengeneza mazingira bora ya kufundishia na kujifunzia. Shule yetu kwa sasa kwa upande wa miundombinu tuna mabweni, moja la wavulana, mabweni mawili, moja la wavulana na lingine la wasichana. Tuna bwalo moja lenye kuweza kukidhi idadi ya watoto wote na kimsingi linaweza likachukua wanafunzi kuanzia 1000. Tuna madarasa 14, visima virefu vya maji kwa ajili ya kutoa huduma vipo viwili na vyoo yako matundu 26. Elimu ya maadili shuleni. Ndugu mgeni rasmi, elimu ya maadili shuleni hutolewa katika shule yetu ili kuandaa kizazi kitakachokuwa na maadili mazuri. Pia elimu ya dini hufundishwa shuleni kwa dini zote, Waislamu pamoja na Wakristo. Pia ibada huendeshwa shuleni na mara kadhaa wanafunzi hupelekwa ibadani nje ya shule. Ndugu mgeni rasmi, elimu ya maadili inasaidia namna ya kuwalinda watoto wa kike na wa kiume kulingana na mazingira ya dunia inavyobadilika, kuwakinga na ushoga na madawa ya kulevya ambao ni adui mkubwa, kuwaepusha kuangamiza kizazi chetu. Ongezeko la wanafunzi. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ilipoanza mwaka 2016 ilikuwa na wanafunzi wachache sana. Idadi ya wanafunzi imeendelea kuongezeka ambapo hadi sasa tuna jumla ya wanafunzi 537 kama nilivyosema hapo awali kwa mwaka huu 2025. Hii inatokana na ushirikiano tunaopata kutoka kwa wadau mbalimbali, hasa wazazi, serikali na benki ya CRDB, wadau wetu ambao wanatusaidia kuweza kupata fedha za kujenga miundombinu inayoboresha mazingira na kurahisisha utoaji wa huduma. Tunatarajia kuongeza ustawi wa wanafunzi pamoja na kuongeza idadi yao kwa kuhakikisha kuwa tunatoa huduma bora za chakula, malazi pamoja na usafiri. Matarajio yetu pia ni kuendelea kutoa elimu bora ya maadili kwa wanafunzi na walimu pamoja na wazazi kwa kushirikiana na serikali, tukifuatilia miongozo pamoja na sera ya taasisi mbalimbali za dini ili kuweza kujenga taifa lenye nidhamu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.